Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na karibu katika mwendelezo wa vipindi maalum kuelekea uchaguzi mdogo. Tarehe 13 Oktoba mwaka 2018 utafanyika uchaguzi mdogo wa jimbo la Liwale na kata 37 za Tanzania bara. Mpenzi mtazamaji, leo hii tutaangazia mambo muhimu yanayopaswa kuzingatiwa na mpiga kura siku 8 kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika. Itakumbukwa kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi husisitiza na kuwakumbusha wananchi na wadau wa uchaguzi kuwa vituo vitakavyotumika katika uchaguzi mdogo ni vile vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Siku 8 kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika, tume huweka orodha ya majina ya wapiga kura katika vituo husika na kuwakumbusha wananchi kutembelea katika vituo hivyo ili kuona majina yao.
Mimi naitwa Christian Gaspar Ruhinya, mwalimu mstaafu na ni mwenyeji wa kijiji cha Makere. Nimekuja hapa kwa dhamira ya kuangalia jina langu kama limeandikwa katika kituo changu cha kupigia kura ambacho nategemea kesho kuweza kupiga kura kutumia haki yangu ya kikatiba.
Tume kufanya hivyo ili kumsaidia mpiga kura kujua ni kituo gani atapigia kura pasipo kukaa muda mrefu kituoni akitafuta jina lake na kituo kinachomhusu.
Kituo chako ulichojiandikishia ni zahanati.
Kule chini.
Ehe, kwa hiyo inabidi uende zahanati kule ndo watakupa utaratibu. Sawa? Ehe.
Maji wa NEC TV. Hadi hapo tumefika tamati ya kipindi hiki, na kusihi endelea kuwa nasi hadi mwisho wa uchaguzi huu. Asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa NEC TV.